Siku ya leo, siku ya tarehe 17 ya mwezi wa 11 ya mwaka 2022, ndege ya Air Tanzania imeshindwa kutua Bukoba ikiwa ni baada ya siku 11 toka ndege ya Precision Air iliposhindwa kutua katika uwanja wa ndege wa Bukoba na kuweza kudondoka katika ziwa Victoria. Nataka nikusogeze na taarifa hii mwanzo mpaka mwisho, vile ambavyo ilikuwa mpaka ndege ikashindwa kutua mapema hii leo katika uwanja wa Bukoba, lakini ikaenda kutua Mwanza. Ni kipi ambacho kiliweza kujiri? Nataka nikusogeze na stori nzima mwanzo mpaka mwisho, lakini ni moja kati ya stori ambayo imeweza kuzua taharuki na kuweza kuzua maswali mengi kwamba why Bukoba, kwa nini kila kitu kinaweza kutokea kule Bukoba. Nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kinazidi kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na itakwamba tushajiunga na sisi na yale mafuta metote makali ambayo na deserve kuyapata kutoka kwetu hapa Elly Media. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. Ndege ya shirika la ATCL kwa maana ya Air Tanzania imeshindwa kutua katika uwanja wa ndege wa Bukoba mkoani Kagera kutokana na hali mbaya ya hewa. Sasa na taarifa hii imeweza kuripotiwa na Mwananchi na wameweza kuifafanua kiundani kutokana na tukio zima the way ambavyo limeweza kuhappen siku ya leo, siku ya tarehe 17 ya mwezi wa 11 ya mwaka 2022. Ndege hiyo imelazimika kutua katika uwanja wa Mwanza. Alipoulizwa kwa simu leo Alhamisi Novemba 17 kuhusu tukio hilo, ambaye ni mkurugenzi wa mamlaka ya usafiri wa anga TCAA, Mheshimiwa Hamza Johari amethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Na mnukuu ambapo amesema Mheshimiwa Hamza Johari ambaye ndiye mkurugenzi wa mamlaka ya TCAA. Amesema ni kweli nimepata taarifa ndege ya Air Tanzania imeshindwa kutua katika kutokana na hali mbaya ya hewa katika uwanja wa ndege wa Bukoba. Ameendelea kusema kwamba kulikuwa kuna ukungu, mvua, radi na giza, uwanja ukawa huonekani. Kwa hiyo rubani akafuta safari na kurudi Mwanza na ameweza kutua Mwanza salama. Amesema awali taarifa hiyo ilitumwa na mbunge wa viti maalum Neema Lugangira kwenye mitandao ya kijamii ikieleza tukio hilo. Aliandika hivi Mheshimiwa mbunge wa viti maalum anafahamika kama Neema Lugangira amesema still shaken, lakini Mungu ni mwema. Nimepanda ndege asubuhi ya leo kwenda Bukoba. Safari ilikuwa na changamoto, tumefika lakini ndege ikashindwa kutua. Ameendelea kuandika kwa kusema kwamba anampongeza rubani kwa uamuzi sahihi wa kurudi Mwanza na sasa anarudi Dar. Serikali ibebe kwa uzito swala la airport ya Bukoba, ameandika Mheshimiwa Neema Lugangira. Na kama ambavyo nilikujulisha hapo awali, hali hii imeweza kujitokeza baada ya siku 11 toka ndege ambayo inamilikiwa na shirika la Precision Air kuweza kushindwa kutua katika uwanja wa Bukoba na kuweza kuzama ndani ya ziwa Victoria, ambapo takriban watu 19 waliripotiwa kufa huku watu 24 wakiwa wameripotiwa kuokolewa kutoka katika ajali hiyo ambayo ilitokea katika ziwa Victoria pembezoni mwa mji wa Bukoba, ikiwa ni mita 200 kutoka katika uwanja wa ndege, kutoka katika ufukwe wa kutoka katika ufukwe wa ziwa Victoria. Sasa ni moja kati ya kitu ambacho kimezidi kutengeneza maswali tofauti tofauti na kimezidi kuwaibua watu wengi na kimezidi kutengeneza vitu tofauti tofauti mioyoni mwa watu kutokana na kile kitu ambacho kimeweza kutokea kule Bukoba. Watu wengi wanategemea kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaweza kulivalia njuga swala hili na kuhakikisha kwamba inaweza kulipambania kwa namna moja ama nyingine, kama kutoka hapo kuna uwezekano wa kuweka vifaa maalum kwa ajili ya kuweza kuhakikisha marubani wanakuwa wana uoni wa kutosha pale ambapo ndege inakuwa zinatua katika uwanja wa Bukoba na viwanja tofauti tofauti. Pengine wataweza kufanya hivyo ili tusiweze kuona matukio ya matatizo kama ambavyo yamejitokeza hivi karibuni. Nategemea kutoka hapo kuna vitu vingi, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba tukiwa na maoni yako na maoni yako utafanyaje, utaweza kunidondoshia maoni yako ya comment section.
Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, tuko makati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Tunakumbuka katika ajali ile ya ndege tuliweza kuwapoteza watu tofauti tofauti ambao mpaka sasa hivi Tanzania bado haijaweza kuwasahau kutokana kwamba walikuwa wafamasia wa kutosha, lakini ndugu wa kutokea katika tumbo moja. Tunakumbuka wale mabinti wa Bitea, lakini tunakumbuka the way ambavyo kijana Majaliwa ameweza kujizolea umaarufu kutokana na ushujaa ambao aliweza kuonesha katika tukio hilo, ambapo siku moja baada ya tukio hilo kuweza kutokea aliweza kuzawadia shilingi milioni 1 na Mheshimiwa Chalamila ambaye ndiye mkuu wa mkoa wa Kagera, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Waziri Mkuu, namzungumzia Mheshimiwa Kassim Majaliwa, aliweza kuagiza kijana aweze kupatiwa nafasi katika jeshi la uokoaji pamoja na zimamoto, na serikali iliweza kutekeleza jukumu hilo kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliweza kuthibitisha siku moja baada ya tukio hilo kuweza kutokea. Lakini ukiachana na zawadi hizo, pia wabunge wa Jamhuri, wabunge tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia ni watu ambao walijitoa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha wanamchangia Majaliwa pesa takriban shilingi milioni 5 kuhakikisha anaweza pia kuwapoza au kuwafuta jasho wale ambao walimuokoa yeye pia kipindi ambacho yeye amezama. Lakini pia ukiachana na hivyo, GSM na mzungumzia Ghalib Mohamed kupitia kampuni yake ya GSM Foundation iliweza kumpatia takribani shilingi milioni 5 kwa ajili ya kuweza kumfariji. Timu ya Dar es Salaam Young Africans pia ni moja kati ya timu ambayo ilijitoa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha inampatia Majaliwa pikipiki ambayo itaweza kumsaidia katika shughuli zake tofauti tofauti na kuhakikisha mambo yake yanaenda vizuri. Jeshi la Uokoaji na Zimamoto pia aliweza kutoa taarifa kwamba Majaliwa tayari amepatiwa nafasi ya kwenda jeshini kule Tanga kwa ajili ya kupata mafunzo na kuhakikisha anakuja kulitumikia vyema taifa. Kwa hiyo let us wait and see, tuone labda taarifa serikali kama itaweza kutoa taarifa zaidi kuhusiana na tukio ambalo limeweza kutokea leo. I got no more words to say, but what I can say is thank you for each and everything. And if you got a comment, please drop a comment kwa comment section. Tutakuwa mwaka tatu ambao umetisha like nobody's business. I think you already know what it is. If you got a comment, naomba usahau kuniwekea maoni yako kwa comment section. Naomba usahau kutoa support kwa comment section. Tutakuwa umetisha like nobody's business. Shout nyingi ziende kwa wanetu kutoka na mipaka ya 255 Bongo Tanzania, wanetu kutokea 256 Uganda, wanetu kutokea Kenya, I mean 254, wanetu kutoka na mipaka ya 254 Bongo Tanzania. Mmekuwa na wana ambao mmekuwa mna show love like nobody's business. We got your love, we do appreciate your love. We do care your love. Mnatufanya sisi tujifeel more energetic, more powerful, na tunaendelea kukutengenezea zile content ambazo umekuwa unastahili kuzipata from January to December. Na sign out, boom shakalaka.